Asanteni, karibuni tuketi.
Kiapo Yusuf Mndolwa Tindi.
Mimi Yusufu Mndolwa Tindi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yusufu Mndolwa Tindi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yusufu Mndolwa Tindi naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu viongozi tuliopo hapa. Baada ya kiapo hicho, Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani, Sivangilwa Sikalalilo Mwangesi kuongoza kiapo cha uadilifu. Karibu Mheshimiwa Jaji. Naomba Mheshimiwa Balozi sasa usimame kwa ajili ya kula kiapo hicho. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uteuzi wa Mheshimiwa Balozi ulifanywa pamoja na uteuzi wa Mkurugenzi Mkuu wa IGA, naomba naye pia aungane naye katika kiapo hicho. Karibu sana.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Yusufu Mndolwa Tindi ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au rafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Tanzania.
Sitatenda chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria inaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria, maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, tuweke sahihi.
Asante, naomba sasa mketi muweze kutia saini kwenye viapo vyenu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Binilith Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo hapa, Jaji wa Mahakama ya Rufani mstaafu Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ndugu viongozi na maafisa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, tumekamilisha kiapo kwa Mheshimiwa Balozi na pia kiapo cha uadilifu kwa ratiba ambayo leo ilikuwa imepangwa asubuhi hii. Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa ratiba yetu fupi, na baada ya hapa, kwa ruhusa yako, naomba nimalize kwa kukuruhusu uendelee na ratiba inayofuata. Asante sana.